Utendaji kazi wa Rais John Pombe Magufuli umeendelea kutambulika kimataifa baada ya kutajwa kuwa miongoni mwa watu 10 barani Afrika wakiwemo viongozi wanaotambulika kwa kuleta mabadiliko makubwa. Jarida la The African Report la hivi karibuni linasema watu 10 akiwemo Rais John Pombe Magufuli ni kati ya watu 50 wa Afrika waliofanya mabadiliko makubwa. Jarida hilo pia linaeleza Rais Magufuli amefanikiwa kufanya mapinduzi makubwa katika uendeshaji wa miradi ya uchumi na huduma za kijamii katika kipindi chake cha kwanza cha miaka 5. Hatua hizo zimesababisha uchumi wa Tanzania kukua na kuwa miongoni mwa uchumi unaokua kwa kasi barani Afrika. Ripoti hiyo ilitaja mambo kadha aliyoyafanya Rais John Pombe Magufuli kwenye utawala wake katika kipindi cha miaka 5 kuwa ni pamoja na kuleta mabadiliko makubwa kwenye utumishi wa umma kwa kurejesha nidhamu kazini, kuziba mianya ya ukwepaji wa kodi na kudhibiti matumizi mabaya ya fedha za umma. Sambamba na hilo, pia Rais John Pombe Magufuli ni kiongozi aliyeweka mazingira mazuri ya kufanya biashara nchini Tanzania. Pia ripoti hiyo inasema Rais Magufuli amekuwa kiongozi wa mfano ambapo baada ya kuingia madarakani mwaka 2015 alipunguza kiwango cha mshahara wake kutoka dola za Kimarekani 15,000 hadi dola za Kimarekani 4,000 kwa mwezi. Jarida hilo pia linasema Rais Magufuli ametumia vyema misaada ya maendeleo kutoka katika serikali ya China kwa ajili ya kuboresha miundombinu ikiwemo barabara pamoja na reli. Tangu alipoingia madarakani, Rais Magufuli amekuwa akipunguza utegemezi wa fedha za wahisani kutoka nje, ambapo kwa mwaka wa fedha 2016-2017 kodi mbalimbali zilianzishwa kama njia ya kuongeza makusanyo ya kodi kwa ajili ya kupata fedha za miradi ya maendeleo. Aidha, Tanzania imeanza kufaidika na sekta ya madini baada ya sheria ya madini kufanyiwa marekebisho, na hivi sasa sekta hiyo inachangia pato la taifa kwa asilimia 5 kutoka asilimia 4.8 ya mwaka 2018-2019. Katika hilo, kodi mbalimbali za madini ambazo awali wafanyabiashara walikuwa wakikwepa kulipa kodi, hivi sasa zinalipwa bila wasiwasi. Hata wale waliokuwa wakifanya biashara kwa magendo na kusafirisha nje ya nchi bila kulipa kodi, kwa sasa mianya yote imezibwa. Suala lingine linaloonyesha Rais Magufuli amefanya mambo ya msingi yanaonekana kimataifa ni jinsi anavyoweza kupunguza utegemezi wa bajeti kutoka kwa wahisani, ambapo kwa mwaka wa fedha 2020-2021 utegemezi wa wahisani ni shilingi bilioni 138.32, wakati mwaka 2016-2017 utegemezi ulikuwa ni shilingi bilioni 483. Jarida hilo linaeleza kuwa lengo la kufanya uchambuzi huo na kuja na ripoti hiyo ni kuangalia wanawake na wanaume wa Afrika ambao wamefanya mambo au jambo kubwa ambalo limeleta mabadiliko makubwa kwenye jamii kiasi cha kufanya maamuzi yao yazue gumzo kubwa. Ripoti hiyo hutumia vigezo vitatu vikubwa kuamua watu wanaopaswa kuingia kwenye orodha ya watu 50 waliozua gumzo barani Afrika kutokana na uamuzi au kazi zao kwa jamii. Moja ya vigezo hivyo ni ubunifu, hatua za kubadilisha hali ya usimamizi wa hatua zilizochukuliwa na kuleta ufanisi katika maamuzi. Vigezo hivyo vimetumika kuonesha jinsi mawazo mapya yanayoweza kuleta mabadiliko ya mtazamo na kuhusisha jamii kubwa. Baadhi ya watu wengine walioingia kwenye orodha hiyo ya waliosababisha gumzo barani Afrika ni mshindi wa tuzo ya Nobel ya mwaka 2019, Waziri Mkuu wa Ethiopia Abiy Ahmed, mfanyabiashara maarufu na mwanamageuzi mashuhuri nchini Nigeria Aliko Dangote, na rais wa Ghana Nana Akufo-Addo pamoja na rais wa Ivory Coast Alassane Ouattara. Kwa mujibu wa ripoti hiyo, Ahmed wa Ethiopia ndiye anayeongoza kwenye orodha hiyo kwa kusababisha mabadiliko chanya nchini kwake, kwa kuwa mwanadiplomasia aliyemaliza mgogoro baina ya Ethiopia na nchi ya jirani Eritrea. Nafasi ya 10 imeshikwa na Julius Malema ambaye ni kiongozi wa upinzani nchini Afrika ya Kusini. Mtazamaji, endelea kusubscribe, kucomment na kulike peji zetu zote. Mimi ni Mr Updates wa Jamvi Online TV.
Usiache kusubscribe katika akaunti yetu ya YouTube channel na kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata kila aina ya matukio mbalimbali, iwe ya ndani au ya nje, kutokea hapa hapa Jamvi Online TV.